Viongozi wa kisiasa, kidini pamoja na Muungano wa Afrika Mashariki umewasihi Wakenya kudumisha amani wakati huu ambapo taifa ilishuhudia maandamano iliyoleta uharibifu wa mali. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga akiwarai wafuasi wake kudumisha amani hata baada ya hali ya sintofahamu kushuhudiwa katika eneo la Kibra jana usiku baada ya kanisa moja la PCEA na msikiti kuchomwa, Raila akiwataka wanaochochea amani kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kwa hivyo sisi tunasema kama wanaazimio, tutazidi kufuata sheria, tutazidi kudumisha amani, lakini vile vile tunataka wale ambaye wanajaribu kutuchochea wakome, manake sisi hatutasimama mpaka tupate haki yetu.
Wito huo wa Raila ukitolewa na viongozi wa kidini waliotembelea tukio la uhalifu huo, wakimsihi Rais William Ruto kuliongoza taifa kwa njia ipasavyo na kuwataka walinda usalama kuwalinda Wakenya wote bila ubaguzi.
Kwa hivyo kama kanisa ya PCEA sisi twasema kwamba tuna msamaha, lakini tungetaka sheria nayo ichukue mahali pake, ifuatilie maovu hayo.
We call on His Excellency President William Samoei Ruto to steady, inclusively steady the ship of state.
We saw a lot of police in Dagoretti North, and the question we have to ask the Inspector General is, all Kenyans, do they deserve protection or just some Kenyans?
Tunaomba vile vile vitengo vya usalama, you must be neutral.
Mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC Samuel Kobia akikashifu vikubwa uharibifu wa mali ya umma iliyoshuhudiwa hiyo jana, akimsihi Raila Odinga kutamatisha maandamano na kumtaka Raila Odinga na Rais William Ruto kuweka tofauti zao kando na kuandaa mazungumzo kwa manufaa ya Mkenya wa kawaida.
We can't solve these issues by shouting at each other and destroying the property. However, we can solve them by doing what even God says in Isaiah chapter 1 and verse 18, "Come, let us reason together, says the Lord." We call on the leadership of the political divines to come together to talk with each other and address these issues in a sober and judicious manner.
Muungano wa Umoja wa Afrika kupitia barua iliyowekwa katika mitandao yao ya kijamii wakiwasihi viongozi kukumbatia mazungumzo na Wakenya kudumisha amani. Dennis Mwendwa, Undugu TV.